Naomba shibote tushuke Desembre, shibote tubebe makonje, shibote tubebe makonje. Nehemia anaambia roi, mitakuwa na furaha je? Taonesha furaha uso wangu je, kama mkini yetu iko ndani ya tabu, kama nyumba ya baba barishapomona? Naomba unipatie masiku kidogo ili nirudi nikanyenge nyumba ya baba, kisha nitarudia. Biblia inasema wakati alirudia, alikuwa anajenga na mkono ingine, na mkono ingine alikuwa anakamata mpeni, na mkono ingine alikuwa anakamata epe juu ya kupigana vita na kujenga. Banduku, batoto yetu tutebacha wapi? Hatuweza kufia pale. Balepre hapa banasema tutakufia hapa. Watu ya ugoma, watu abana espoir, batu abana kitu, abana masasi. Me wakati balikamata decision ya kwanza kurudia, hawakwanza kutembea, balikuwa na jiburura chini, balikuwa na mankopo, balikuwa na mabidon, balikuwa na mabitu, maprovision yao balikuwa na yo komate ya mai ya nini, balikuwa naenda na bile bitu yabo byote. Wakati biko na jiburura chini, bitu bilikuwa nafanya makelele. Mungu akabeba ile makelele akaipinduza, ikakuwa makelele ya mabombe, ikakuwa makelele ya matrakter, ikakuwa makelele ya mashar. Wasiria walisikia, wanasema Mungu wa Israeli anashikia kulia kwao, anashuka sasa, anaanza kutafuta mpaka tumalize. Balikimbia. Hawa wanaenda Rwanda, hawa wanaenda Uganda, wanaenda Burundi, hawa wanaenda Mali, hawa wanaenda Angola, hawa wanaenda Brazzaville, hawa wanaenda wapi? Balikimbia. C'était débandade. Ni kukimbia, ilikuwa ni mvuruko, mvuruko, mvuruko ya kupita mbio. Baba na matoto, mama anakimbia na cha watoto, watoto wanafuata huku. Débandade. Mkini mzima ikabakia kimya. Na wakati hawa watu ya ukoma walifika, mkini ilikuwa ishatengenezwa na Mungu, kimya, bitu yote tajari. Waliingia, walikula, walikula, walinao, walipumzika. Wakasema, tuliacha watu, inapasha tukawaambie, tuwapatie habari. Hata walitutupa nje, lakini walikuwa wanatusaidia. Kama walifika wakati watusaidie, banakuwa ndani ya tabu. Sasa twende tuwaambie kama kunakuwa chakula, kunakuwa maji. Wakaenda kubaita, bakakaribia, bakaishi nao pamoja. Wanduku, wakati tutarudia, wakati tutajitupa, ndio wakati tutajua rafiki ni nani wa kuita, mgeni ni nani wa kututembelea, wakula naye ni nani, wa kuikala naye ni nani. Najua hii ilikuwa ni masemo kidogo hii Mungu alinifungulia ili nipate kumipatia na tupate kusimama kama watu pamoja, na tusimame tujitupe. Desembre hii tushuke bila oga, bila aya, tushuke, tushuke, tujitupe. Mungu atatusaidia na Mungu atakuwa nasi. Mungu atubariki sana. Nashukuru sana.